Hiyo nikapenda nikupe mwelekeo wa ziada. Tunafahamu kwa mujibu wa Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 ni kwamba mwanamume atawaacha baba na mama akaambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, si wawili tena. Mwanamume atamwacha baba na mama yake akaambatane na mke wake, alafu hawa wawili hawatakuwa wawili tena bali mmoja. Hiyo ndiyo ndoa, sio tu ndoa ya Kikristo, yani ndivyo ndoa ilivyokusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ndoa ambayo Mungu alikusudia toka mwanzo. Hebu sasa tusome kitabu cha Waebrania sura ya 13. Waebrania sura ya 13 na mstari wa 4. Biblia inasemaje? Waebrania sura ya 13 mstari wa 4, Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, waliooa na kuolewa waiheshimu ndoa, wala ambao bado hawajaolewa waiheshimu ndoa, na wale ambao wako nje ya hiyo ndoa waiheshimu ndoa. Hata baba aheshimu ndoa ya mtoto wake na mama aiheshimu ndoa ya mtoto wake. Hatakiwi mtu yeyote kuwepo katikati. Hivyo ndivyo Biblia ambalo ni neno la Mungu linavyosema. Sasa kuna vitu tunaviita mahasimu wa ndoa, yani maadui wa ndoa, vitu vinavyotafuta kuharibu ndoa. Kama unaandika, ndoa ni taasisi, ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu. Kuna kitu kinaitwa serikali, nayo ni taasisi, nayo pia ilianzishwa na Mungu. Na ndoa nayo ni taasisi ambayo nayo ilianzishwa na Mungu. Kanisa nalo ni taasisi ilianzishwa na Mungu. Sasa hiyo ndoa ilivyoanzishwa na Mungu ni kati ya mwanamume na mwanamke. Tena huyo mwanamume awe mtu mzima, sio tu mwanaume lakini bado ana tabia za kitoto, na mwanamke awe ni mtu mzima, sio tu mwanamke lakini bado ana tabia za kitoto. Ndio sababu kibiblia mwanamke kuolewa akiwa bado na umri usiokubalika katika jamii ni kosa. Hata kama haitakuwa uasherati na uzinzi, bado ni kumkosea Mungu. Kwa hiyo inatakiwa mwanamke afike umri anaelewa anachoamua, kwa sababu Adamu hakuoa katoto, alioa mwanamke mtu mzima. Na Adamu naye alikuwa mtu mzima wakati anaoa. Kwa masuala ya kusema wazazi watashughulika, watakuwa wanawaangalia, hayo hayapo. Ni mwanamume atamwacha baba na mama, sio baba na mama watasimamia ndoa. Mwanamume ataacha baba na mama, halafu aende akaanzishe mji wake. Kwa namna hiyo mwanamke naye ataacha baba na mama ili aambatane na mume wake wakaanzishe mji. Halafu siku za leo send off ni ya upande wa mwanamke, wakati Biblia inasema send off ilipaswa iwe upande wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweka mila zetu ndani ya alichokusudia Mungu. Ndio sababu hiyo sio Biblia. Wewe ya kwako imekushinda, unaingilia ndoa ya mwenzako.
Mama unakuta ana nguvu sana kwa mtoto wake. Wewe ungefanyiwa hivyo ungempata huyo mtoto? Unaona? Kwa hiyo hivyo ni vitu vinavyopambana na ndoa. Na Biblia imesema hapa kwa neno la Mungu ya kwamba mwanamume na mwanamke waheshimu ndoa na wote wanaohusiana nao, kwa sababu wazinzi watahukumiwa adhabu. Uzinzi ni nini? Mwanamume aliyeoa, mwanamke aliyeolewa, anapotoka nje ya hayo mahusiano, kinachofanyika kinaitwa uzinzi, na hiyo ni adui wa ndoa. Wanaofanya hivyo wanaharibu ndoa zao wenyewe, lakini Mungu atawahukumia adhabu. Lakini pia Biblia inakataza uasherati. Nilipokuwa naangalia Biblia ya Kiingereza, tafsiri ya NIV imetumia neno sexual immoral. Lakini sexual immoral nilivyoenda kwenye dictionary nikakuta maneno yafuatayo. Sexual immoral, yani ni kutokuwa na maadili kwenye eneo la ngono. Na akasema ni pale ambapo jambo linafanyika lisilokubalika katika jamii. Inaweza itofautiane kwa sababu ya tafsiri za kidini, lakini akasema ni jambo linalofanyika lisilokubalika na jamii. Na Biblia imeorodhesha mambo ambayo hayakubaliki, sio tu na jamii, hayakubaliki na Mungu. Jambo la kwanza ni mwanamume kuwa na mwanamume, ambao tunaita kwa Kiswahili chetu ushoga, na mwanamke kuwa na mwanamke mwenzake, ambacho kwa Kiswahili chetu tunaita usagaji. Waingereza wanaunganisha yote mawili wanaita homosexualism, ambapo ile ya mwanamke inaitwa lesbianism. Unaona, hiyo ni homosexuality. Watu wanaihalalisha wakisema ni maumbile, lakini Biblia inakataza. Ukisema ni Agano la Kale, ipo na kwenye Agano Jipya. Nitakutajia maandiko. Lakini Biblia inazuia pia wanadamu kufanya ngono na wanyama. Mnafahamu kuna watu wao wanafanya ngono na wanyama, na wengine mpaka wanafikia hatua anakuwa kabisa huyo mnyama ni mpenzi wake. Anaweza akawa mbwa, anaweza akawa kondoo, anaweza akawa mbuzi au ng'ombe au nani. Katika nchi nyingi kuna sheria, ukifanya hivyo unafungwa. Lakini sasa hivi nchi nyingi zimesharuhusu. Ziko nchi nyingi zimeruhusu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni vita dhidi ya ndoa. Kwa sababu kinachomfanya mwanamume awe na mke ni ile hali ya kutaka mpenzi ambako huko atafanya ngono kwa halali. Lakini akiwa anafanya ngono na mnyama atahitaji mwanamke wa nini? Inaitwa bestiality kwa Kiingereza. Inaitwa incest. Inaitwa bestiality. Inazuiwa na Biblia. Lakini kuna ngono kati ya mtu na ndugu yake wa karibu, incest. Baba anapokuwa na mtoto wake, mama anapokuwa na mtoto wake, kaka na dada, binamu, ndugu hao wa karibu, hata wakwe. Ukiwa na mkwe wako, hiyo yote inaitwa incest na Biblia inazuia, hairuhusiwi. Lakini pia hata kama ni kwa kuoa, kumuoa mke ambaye ni ndugu wa mke wako ni dhambi, haikubaliki. Kuolewa na ndugu wa mme wako haikubaliki, hata kifa inakatazwa.
Wanaume ni wengi tu, mume wako akifa olewa na mwingine, sio na ndugu wa mmeo, sio na ndugu wa mkeo. Biblia inakataza. Lakini pia mambo yasiyokuwa ya kimaadili ni pale ambapo mwanamume au mwanamke anaangalia kama ni live au kwa video au kwa picha za mnato, watu wakiwa uchi wanafanya mapenzi. Hiyo ni kinyume cha maadili na Biblia inakataza. Na kwa namna hiyo hiyo kujitosheleza kimapenzi wewe mwenyewe kwa kutumia mikono yako, kutumia watu wanatumia chupa, wanatumia vitu vilivyotengenezwa siku hizi vipo. Mtu unaweza ukanunua kitu kinafanana na viungo vya mwanamke, unaweza ukanunua kitu kinafanana na kiungo cha mwanaume. Yote hiyo, hata kama hujaenda kwa mwanamke mwingine, hata kama hujaenda kwa mwanamume mwingine, tayari unatenda dhambi. Hiyo ni dhambi. Na kujitosheleza wewe mwenyewe pia ni dhambi. Uwe umeangalia picha au umetengeneza picha za kichwani au umejitamanisha na mtu uliyemwona tayari, alafu ndio unaenda chumbani kwako kufanya vitu hivyo, unatenda dhambi. Kwa sababu ukiwa na mke au mume utakuwa umemwibia kitu ambacho angekipata akiwa na wewe. Kwa hiyo Mungu anakataza kudhulumu mwenzako wa ndoa. Hata kama hujaolewa, hata kama hujaoa, unajitunza kwa ajili ya huyo unayekuja kuwa mkeo au mumeo. Kwa hiyo masturbation inakatazwa na Biblia. Kumchukua mwanamke kwa nguvu, hayo ni mambo yasiyokuwa ya kimaadili. Hata kama ni mkeo, unafanya ngono kwa hiari, kwa kubembelezana, kwa kushawishiana, sio kwa nguvu. Kubaka ni dhambi, iwe nje ya ndoa ama ndani ya ndoa. Na mwanamke kukatalia mume wake wa halali, nayo pia ni dhambi. Kwa sababu yoyote, mume wako akiwa na kuhitaji ukawa unakataa, ni kutenda dhambi. Na mwanamume kuamua kwa makusudi, kama vile unamwadhibu mkeo ukawa unamnyima unyumba, unatenda dhambi kwa mujibu wa Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4. Msinyimane, utakuwa umevunja sheria hiyo. Sasa kwa ajili ya maandiko, angalia kutoka kwenye kitabu cha Walawi sura ya 20 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 20. Lakini pia angalia Walawi sura ya 18 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 23. Utakuta hayo makatazo yote. Lakini Biblia inakataza uzinzi kwa mujibu wa Mithali sura ya 6 mstari wa 29, Mithali sura ya 6 mstari wa 29, Malaki sura ya 3 mstari wa 5, Mathayo sura ya 7 mstari wa 27 na wa 28. Biblia inakataza. Biblia inakataza kuwa na mkwe wako kwa mujibu wa Mwanzo 38 mstari wa 18, Ezekieli 22 mstari wa 11. Kuna mila katika makabila mengi tu ambayo unakuta baba eti anakwenda kumuonja mke wa mtoto wake wa kiume. Unaona, hii kitu ina nguvu sana kwenye nchi za huku magharibi, nchi zile. Sasa kwa namna hiyo watu wengine wa hapa Tanzania wameiga.
au kwa sababu wamechanganyika na jamii zile wamekuwa vile. Kwa unakuta ukioa mke uwe na uhakika baba yako atakuja kumwonja, na linahesabika sio kosa. Mke wako akikataa anaanzisha sokomoko lisiloeleweka. Sasa yote hayo ni mambo yanayovunja sheria ya Mungu. Kuna makabila mengine kuna mazoea yasiyo afya kati ya mkwe na baba mkwe au mkwe na mama mkwe, mambo ambayo yanaweza baadaye yakasababisha vitu vya jinsi hiyo, na masimulizi ya mambo hayo kutokea ni mengi sana katika jamii za namna hiyo, kwa sababu wengine huwa wanajikwaa ukitaja. Kwa hiyo naacha tu hivyo kwenye mabano, wewe uelewe tu Biblia inakataza. Hivyo ni affront, hivyo ni vitu vinavyopambana na jamii, yaani vinavyopambana na ndoa, vinapambana na ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana sana tuvielewe. Kwa mfano hili swala la mwanamume kujifanya mwanamke anaolewa, au mwanamume akafanya kabisa operation ili abadilike awe mwanamume, bado yeye ni mwanamume tu, anawaza kiume na anachofanya si sawa, kwa sababu ni tofauti ya maumbile. Vivyo hivyo mwanamume, mwanamke anapojifanya yeye ni mwanaume, anaoa mwanamke mwenzake, bado anakosea sheria za maumbile za Mungu, kwa sababu Mungu alimuumba mwanamke awe na mwanamume katika mambo yahusuyo ngono, sio na mwanamke mwenzake. Na Mungu alimuumba mwanamume awe na mwanamke katika mambo yahusuyo ngono, sio na mwanamume wala mnyama, wala eti kitu kimetengenezwa awe nacho. Mungu hakuumba hivyo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yote kwa pamoja yanaitwa uasherati. Umeelewa tafsiri ya neno uasherati? Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaitwa uasherati. Na mwanamume anapooa mke lakini akawa anamtumia kinyume cha maumbile, utanisamehe mimi huwa nazungumza waziwazi ili watu waelewe, wanaita kwa mpalange. Anayefanya hivyo anakosea sheria ya Biblia, maana imesema usifire. Biblia imesema usifire. Kufanya hivyo, hata kama huyo ni mke wako, unafanya kinyume cha Biblia, unamfira. Kwa hiyo unatenda dhambi. Mambo mengine yoyote unaweza kufanya kwa mkeo, kwa mmeo, hayajatajwa kwenye Biblia kuwa yanakatazwa. Kwa hiyo yanahitaji tu makubaliano yenu, lakini kufirana kunakatazwa. Biblia inakataa. Tumeelewana wana wa Mungu? Na wanawake wanaokubali hivyo baadaye wanakuwa na matatizo mengi katika maisha yao. Inakuwa ngumu kuzuia kinyesi, inakuwa ngumu baadaye kuja wakati wa kujifungua kirahisi ni ngumu ukishaanza kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo uelewe, kama una mume anapenda kufanya hivyo, mweleze anakosea sheria ya Biblia na hakutakii mema kiafya. Yote hayo ni adui wa ndoa. Mungu alimuumba mwanamume awe na mwanamke kupitia viungo vilivyokusudiwa. Nje ya hapo ni affront against marriage and sex. Ngono ni kitu kitakatifu, kimelindwa na Mungu, kimelindwa na Roho Mtakatifu, kimelindwa na neno. Kwa hiyo kukigawa ovyo ovyo ni kosa ambalo linaitwa machukizo na Mungu. Kwa hiyo kama hujaolewa, jitunze.
Una pesa, usitake kupata pesa kwa njia hiyo. Hiyo inaitwa fedha ya machukizo, inampa Mungu hasira na ghadhabu, na inafanya ardhi ianze kukukataa. Utajikuta maisha yako yanakuwa ya shida kwa sababu ya kutenda vitu vya namna hiyo. Watu wengine wanafanya vitu vya jinsi hiyo, mwisho wanatoa mimba. Ile damu inayomwagika wakati wa kutoa mimba inakufuata. Labda uwe wazi upate huduma maalum, lakini hivi hivi inakufuata, na ardhi iliyofunua mdomo wake ikameza damu na hicho kiumbe ulichokiua kwa hiari, inakuwa inakuja kinyume na wewe. You need to repent. Kama uko hapa, you need to repent. Hicho sio kitu kinachopendeza mbele za Mungu. Vyote hivyo ni affront against marriage and sex. Mungu hataki. Sasa tunavyoomba, mwambie Mungu, kwa sababu wasichana wenu wa kazi wanawafundisha watoto wenu mambo ambayo ninyi hamjui. Vijana wenu wa kazi na ndugu zenu wa karibu mnaokaa nao wanawafundisha watoto wenu mambo ambayo ninyi hamjui. Na sisi wa Afrika tunapenda sana kukaa na ndugu zetu. Kwa maneno haya sijasema uache kukaa nao, lakini ni vizuri kuwa na jicho, kwa sababu ndugu yako kabisa anaweza kuanza kumzoesha mtoto wako wa kiume kuwa shoga. Mtoto wako huyo wa kazi au mtoto wa ndugu yako unayekaa naye anaweza kuanza kumzoesha mtoto wako mambo ya usagaji, kwa sababu wasichana wa kazi anaweza kuanza kuwa anamnyonya ulimi mtoto wako, na kwa sababu ni mwanadamu atakuwa na hisia tu, mwisho anazoea. Kwa hiyo anakuwa ananyonywa ulimi na mwanamke mwenzake, kwa hiyo ataanza kutamani jambo hilo kutoka kwa mwanamke mwingine tena. Ndiyo maana mimi huwa nikiona hata tu hapa nyumbani kwangu wadada wawili wanaingia bafuni, kwa kuwa ni wadada wenyewe wanaenda kuoga pamoja ndani. Siku moja niliona kitu cha namna hiyo nikakemea, kwa sababu Biblia hairuhusu hata kama ni mwanamke kwa mwanamke kuwa bafuni pamoja. Hapana. Hata kulala kitandani wakajifunika kitanda shuka moja kitandani ni mbaya, kwa sababu inaweza ikawafanya wakaanza kwa sababu ya baridi wakumbatiane, wapapasane, mwisho atazoea jambo ambalo limezuiwa na Biblia, na jambo lolote lililozuiwa. Alafu hapo umeona ukisoma Walawi amesema wapigwe kwa mawe. Maana ya kupigwa kwa mawe ilikuwa ni njia ya zamani zile ya kutoa pepo. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinaambatana na mapepo, na kama hujajua, uzinzi ni pepo, usagaji ni pepo, masturbation ni pepo, na vyote vinavyofanania hivyo ni vitu vinavyoleta unajisi katika roho. Kwa hiyo ni muhimu kwa maadili na malezi tupinge hiyo kitu, lakini pia kwa maombi, kwa sababu yanayofanyika shuleni hujui. Tunapeleka watoto shule za kulala peke yao, hizi mnaita boarding, wasichana kwa wasichana, wavulana kwa wavulana. Hizi roho wakati mwingine zinaanzishwa huko, lakini tuache kuwapeleka. Hizo shule zinatusaidia, lakini kunaweza kutokea vitu hivyo. Na sio hivyo tu, hata uchawi watoto wetu wanafundishwa huko huko kwenye shule za bweni. Wengine wananiangalia kwa kushangaa. Ndivyo hivyo. Sasa ninapokuambia hivi, uwe unasimama kwenye maombi kwa uzito. Yaani wengi tunachukulia tu poa, tunachukulia tu kirahisi. Kwa hiyo kama unaweza ukijenga nyumba, kwa wale ambao bado mnalea watoto, Jenga nyumba, wageni wakija wakae peke yao. Sio mgeni anakuja anakaa na mtoto wako. Unamtengenezea mazingira. Wakati mwingine kama huyo mgeni ana tabia mbaya hizo za usagaji au ni mchawi, ni rahisi kupanda vitu vibaya kwa mtoto wako. Unaelewa? Kwa hiyo kwa maelezo haya uombe kwa uzito. Omba kwa uzito. Muombe Mungu kwa uzito. Unakuta mtu kabisa na akili zake anafanya mapenzi na mnyama, mbwa, nini, si kwa hiari, anapenda. Na ziko picha, ziko video za kuhamasisha watu mambo hayo. Sasa unaniangalia kushangaa, lakini watoto wako hawa na simu wanazo. Kwenye mtandao ni rahisi tu kuaccess vitu hivyo. Halafu atahamasika na roho ile itamwingia kupitia kuangalia hizo picha kwenye simu yake. Wewe humuoni, kupitia kwenye kompyuta yako umemnunulia ili akafanyie masomo chuo kikuu, lakini anachofanya ni kuangalia picha. Lazima ujiulize, mtoto wako ana akili lakini shuleni anafeli kwa sababu anatumia muda mwingi kwenye mambo yasiyo. Hivi umeelewa? Punga mkono wako. Kwa hiyo tunavyoomba leo, naomba uombe kwa userious juu ya vitu hivyo: uzinzi, uasherati na uchawi ni vitu vinavyopambana na ndoa. Mzazi yoyote mchawi lazima afanye mapenzi na mtoto wake. Unakuta mjomba yuko na mtoto wa dada yake. Unakuta mtu kama mimi labda yuko na mtoto wa mdogo wake au mtoto wake kabisa. Hapa mjini kuna baba mmoja wa Kichaga kaoa mtoto wake kabisa, na mama wa watu alipoona hivyo akasema ya nini kusumbuka, akawaachia. Kwa yeye karudi Moshi, lakini baba yuko na mtoto wake wa kuzaa. Wanafanya hivi ili wapate nguvu za kuwapa utajiri. Washirikina na wachawi, vitu hivyo ndivyo wanavyovifanya. Na ninyi ambao hamjaolewa na hata mlioolewa, msidhani wale wanaume wanaowaambia na kupenda na anakuwa tayari kukupa hata zawadi ya fedha, wengine hata kukununulia nyumba au gari au simu ya pesa kubwa kama milioni. Usidhani wanakupenda tu. Wengine malengo yao wameiona nyota ya maisha yako. They are after the glory of your life. Wanataka.